Haya, how are you ni jamani? Welcome to another vlog of Must Have in Mombasa. Tuko episode 5. Tutaendelea na leo wape surprise leo. Leo Dawizard hayuko. Ni mimi ndio niko leo. Hayuko. Weka kamera nini we, mimi nishafika huku na haraka leo. Ah, nakwambie Saddam, leo wewe ndo walipa. Bili ni yako ama nitakuvunja braza leo. Hey, twende twende. Saddam, unaona leo vile raha bila Dawizard. Unaona vile tunavyokula na raha yani. Tumekula leo cheki.
Ha, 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 ha.
Bila yeye.
Asi movie zaenda bila mimi? Urongo. Movie zaenda bila steering, una wazimu. Welcome back to another vlog of Must Have in Mombasa. Currently tuko episode 5 kabisa ndani ya Uswahilini, chakula za Uswahilini. So katika episode ya leo tuko Lighthouse hapa, aka Mama Ngina Waterfront. Kama sisi sasa watu wa Mombasa, our accent we love to say it as Letter House. Exactly, hiyo ndio you have to mention it while you are in Mombasa. So katika snack yetu ya leo hapa tutakayoonyesha ni kachri hizi unazoziona, locally made crisps. Yes, muzua zile za shelf labda the Pringles the nini, no. This is handmade hapa hapa ndani ya Uswahilini kabisa using cassava. Snack number 2 ukiwa ndani ya Lighthouse hapa pia, apart from kachri, mahindi kama unavyoiona hapa. So another snack you need to have while you are in Mombasa, apart from maize and kachri, you need to have the sweet potato. So now this is a sweet potato. Come on, it's mixed with chilies, with salt, lemon for flavor. So kwa mambo ya Uswahilini, hichi kiazi yani kina nguvu ile mbaya mbovu.
Kitamu sana.
You need to have this while you are in Mombasa.
Sasa maji.
Yeah, to not be choked.
Bila hiyo utakufa.
Yes, without this you will be choked while having especially this.
Na masala Lighthouse.
Na masala ya Lighthouse hapa ni
Lazima uwe na chupa kubwa.
super super special yani ile akienda tu ukienda nayo chooni hapa lazima uende na maji ya barafu hapa because it will blow you out.
Barafu.
And one more thing we've forgotten hapa. So ona mama Manija, yani mimi nampendea hivi tu exactly.
Mi hapa ondoki. Ah. Yaani bila hizi hapa si twaja daily twajua.
Yeah. Cassava, fried cassava, muhogo wa kukanga si wa kuchoma. Alafu jamaa
Cha kuwazima hicho kizungu si pepper badili ya chili.
mumesikia hicho kizungu jamaa cho ninachokitoa leo.
Walazima kisikie badili ya chili mpepa.
Kile cha accent, kile cha ba, you know ba. Wow. Fanya machezo.
Pepper, black pepper ama white pepper.
So this is the most common things you need to have while in Mombasa. Not at 4 p.m., you can have it at any time, especially at around 11 a.m. to around 4, 10, 11, eh?
10. Anytime. Anytime ukija hapa wapata.
10, basi 10, 4 p.m. Ndo saa 10.
Si 10 ya 4 nawe 10 ya saa 4.
Unteguka, umeteguka.
10 ya saa 4. Naangalia. Hapa wako mpaka saa 4 jomba.
Ndio hiyo, lakini fresh while you need it fresh, it's around 11 a.m. to around
5 6.
5, 6 there. That's the most fresh time there you can have it while it's still mbichi mbichi. Nimesha maneno ilikuwa hapa kizungu.
Nasema 10 usiku jomba.
Unasema tena
Ah, saa 10 baba, 10 hapa pako mpaka saa 4 usiku. Pako mpaka baba nifundisha time, mimi niko juu na time.
kwanza nishasaka mangu jana maji.
Ni pilipili uloenda ila.
Let me tell you a brief story of Lighthouse. This is the new look of Lighthouse here. So me frankly, I love the old look.
Aha.
Sijui mama Ninja.
Ah.
Lighthouse ya zamani na Lighthouse ya sasa, wewe waipenda ipi?
Old is gold.
Old, sio?
Old is gold.
Yeah, old dialogue hilo.
Napiga dialogue eh?
By the old Lighthouse, it had many memories. So this is the new Lighthouse here. Usually we come here during weekends, Saturday, Friday, Saturday, Sunday. Okay, it's open any time, but usually mostly it's packed on weekends. Wewe weka ndani ya comment hapo, which lighthouse do you prefer, the old one or the new one? Weka hapo. If you are from Mombasa, weka comment hapo, lighthouse gani ndio ilikuwa safi, au sio? We have come to an end of our vlog hapa, na tuko fully kabisa, yani fully packed hapa. Ona hata hii tu yetu hii hapa.
Unienzi jomba, leo niko fiti.
So join us by subscribing hapa, you share, you like na you comment down below. Tutawaletea episode kama kawaida za Must Have, na tutaonesha vitu vingi ndani ya Mombasa. Na ukija hapa Mombasa lazima upitie Lighthouse aka Mama Ngina Waterfront aka Letter House. And be proud of yourself, be proud of your hustle. Never let anyone bring you down. You matter, you are needed, and you are loved. Always don't forget to wake up, dress up, step up and fly.
And fly.